Yuko serious kiasi hiki eh? Na Zelensky naye akashtuka kwamba yaani sasa kama vile wakawa wameamka sasa, umeona? Ndo wakakaa kikao, kama nakumbuka, cha mwisho walikaa mwaka jana G7 walikaa kikao Japan, umeona?
Ndio.
Wakaazimia kupeleka ndege za kivita za AF_16, lakini Urusi akawaambiaje?
Mm.
Nitapiga nyuklia mtu yoyote nitakuja kupiga hizi ndege zikija Urusi ndani Ukraine, nitakuja nipige nyuklia, umeone? Wakawa watu waamini amini. Akapiga yale mabomu ya sumu yale. Yale mabomu ya sumu inatuma pop kama bomu ya machozi hivi. Wanajeshi wa Ukraine wakawa wanalegea legea. Umeone? Dunia ikapiga piga kelele, akapiga zile clusters, mabomu mpasuko, mabomu mtawanyiko ambayo yalipigwa marufuku miaka baada ya vita vya pili vya dunia.
Eh, ndio.
Dunia kama haielewelewi. Wakatuma vifaru vyao moja Ulaya, si Challenger, si Abrams na nini, vikalipuliwa na vingine vikachukuliwa, vipo katika maeneo ya makumbusho pale pale Moscow.
Ndio.
Umeone? Sasa baadaye kutoka 2023 kuja 2024 ahadi nyingi ambazo Umoja wa Ulaya walimwahidi Zelensky hawakupeleka. Umeone? Zelensky akawa ameishiwa silaha, ameishiwa wanajeshi, akawa amepoteza wanajeshi karibia 500,000, ameishiwa risasi, ameishiwa pesa, ameishiwa vitu vingi, vitani anapigwa vibaya mno, mateka anachukuliwa, miji inachukuliwa, wakachanganyikiwa. Walivyochanganyikiwa, akaja Vladimir Putin akawatishia tena juzi sasa. Hii juzi ni juzi sasa hii. Akawaambia kwamba nitapiga nyuklia. Nitapiga nyuklia. Sasa vile vitisho Umoja wa Ulaya na Stoltenberg mwanzoni walisikia na Watania wakachukulia ni mzaa mzaa kama Urusi kama ni kama mbwa, wakamfananisha kama ni mbwa anayebweka. Yaani vitisho vingi alafu maneno hakuna. Umeona?
Sasa ndio.
Lakini kifupi ni kwamba Vladimir Putin hawezi piga nyuklia mpaka endapo usalama wa nchi yake, yani usalama wa Urusi utakapokuwa mdogo.
Mhm. Mm.
Yaani akiona kwamba ngoma maana sasa hivi Zelensky ana makombora masafa marefu, na makombora masafa marefu yameshafika kwenye front line, kwenye uwanja wa vita yameshafika kule.
Ndio. Ndio.
Makombora masafa marefu kwa mara ya kwanza alipiga Crimea mwezi wa 3 mwaka huu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili atumia makombora masafa marefu kupiga Belgorod. Umeone?
Ndio.
Ndio Urusi akasema kwamba basi kama ndio hivyo na mimi nitasambaza nyuklia, sawa, kwa mataifa washirika kwa ajili ya kujiandaa na vita vya nyuklia. Ndio ukaona sasa nyambizi ile kubwa ikaelekea wapi?
Havana, Cuba.
Ikaelekea Havana, Cuba. Alafu nyingine kipindi wako busy na ile nyambizi ya Cuba wanaifuatilia, wanaitafuta kwa siri, na ni maana Marekani alituma destroyer moja ifuatilie.
Mhm. Mhm.
Akatuma nyambizi moja ile USS ile ya Marekani submarine attack ifuatilie.
Eh, yes. Ndio.
Wakatuma na ndege moja ifuatilie, na Canada akatuma ndege pia ya kivita na meli vita ikaenda mpaka pale Havana kabisa, pale pale Havana kabisa, maana kidogo uhusiano wa Canada na Cuba wao wana shida sana, mpaka pale Harvard, yote pale Havana, yote hayo ni kumtafuta na kumdadisi.
Ndio. Ndio.
Sasa mara nyambizi inapotea, mara inaibuka, mara inapotea, mara inaibuka, wakashangaa imeshafika Havana. Kipindi wako bize na nyambizi ya nyuklia ya Urusi ambayo iko ukanda ule ukanda wao, nyambizi moja ya Urusi ikatoka Urusi ikaonekana kabisa katika ukanda wa Uingereza.
Ndio. Ndio.
Unajua ile Uingereza ile ikaibuka na ikaibuka kabisa.
Eh, ndio. Ndio.
Wakaiona kabisa ngoma imeibukia kwao pale pale kwao, pale pale Uingereza pale ikaibuka. Sasa ndo wakawa wanashangaa.
Ndio.
Yaani hii ngoma imeibukaje ibukaje? Hii ngoma imeibuka, unaona jinsi Putin alivyo mjanja, yaani imeibuka pale pale Uingereza.
Ah,
Umeona? Na hicho ndio kama kitu ambacho yani kimewashangaza sana wa Umoja wa Ulaya. Waona na sio kama imepita chini ikaibuka kutoka ukanda wa pwani ya Uingereza. Sasa wakawa wanashangaa kama hii mzimu wa baharini, hii ngoma walikuwa hata hawana taarifa hata moja, hawana.
Mzimu wa baharini.
Na Urusi ana nyambizi 58.
Sasa hii nyambizi ambayo imeibukia Uingereza ukilinganisha na nyambizi ya Havana, ipi kubwa?
Ya Havana ni kubwa zaidi. Ya Havana ni kubwa zaidi, lakini hii ambayo imebukia Uingereza Maana ile Havana ni ya muda mrefu tangu 59 ile itengenezwa kipindi kuna umoja wa Kisovieti.
Sawa, endelea.
Hamna nyambizi kubwa duniani. Hamna nchi na nyambizi kama ile kubwa duniani, hakuna. Umeona?
Ndio.
Sasa hii ilivyoibuka Uingereza wakasema kipindi wao wako busy na vikao vyao huko, si Ujerumani si wapi, wakasikia nyambizi imeibuka, ndo kitu ambacho kikawa kinawashangaza kwamba hii imeibukaje hapa, yaani walikuwa wapi? Umeona? Wakajua basi hapa mambo yamekuwa magumu, kumbe jamaa yuko serious. Umenielewa? Ndio sasa unaona ndo kauli ya kwamba amekuja nao Stoltenberg ya kwamba mwanzoni alisema kwamba Urusi ni kama mbwa anayebweka, vile ni vitisho tu wanaongea, lakini sasa wamesogezewa nyambizi mdomoni mwao, yani nyambizi zipo Ulaya.
Ndio. Septemba.
Sasa huwezi jua hiyo ni moja imeibukia Uingereza, je hizo zingine sijui zitaibukia wapi? Umeona? Kwa hiyo ni Vladimir Putin anaonyesha kwamba anaweza akawapiga muda wowote bila wao kujua chochote. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho Marekani ameshangaa, Umoja wao wameshangaa, ndio Stoltenberg anasema kwamba na sisi tunajiandaa na nini?
Ndio.
Na sisi tunajiandaa na nini? Na nuclear.
Vita.
Nuclear wanazo, lakini ni chache. Umeona? Ni chache na pia nyingi ni sio yani za zamani. Urusi ana nuclear 6,000 zaidi, yani amemwacha Marekani kwa gepo la nuclear la mabomu ya nuclear 1000 zaidi. Umeona?
Ndio.
Anazo nyingi. Kwa kitu ambacho unazungumza kwamba vita vinaweza vikaibuka, ni kwamba tupo katika hali ya hatari. Tupo katika hali ya hatari hapa tulipo sasa hivi, kwamba atakayejichanganya mmoja tu, mmoja akijigusa tu mmoja, basi mmoja anaweza akabonyeza kidude tayari, kushangaa ngoma nchi moja imeshapigwa tayari.
Duniani.
Na Urusi amefanya hivyo kwa sababu ya nguvu ya Umoja wa Ulaya ambao wanapeleka makombora masafa marefu. Makombora masafa marefu ukipeleka nchini Ukraine huwezi jua yale makombora, kwa sababu yale makombora yana uwezo, ile mifumo ya ulinzi ina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia.
Ndio.
Umeona? Likapewa kombora kule, kombora maana kombora ni ule mtambo kule mbele.
Ndio.
Alafu kule mbele ndio inafungwa bomu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa inaweza kama ni bomu la hydrojeni, bomu la kawaida, bomu la nyuklia, bomu lenye sumu. Umeona? Kwa hicho ndio ikawa kikwazo kwa Vladimir kwamba kama sasa hivi wamempa Ukraine hayo makombora ya masafa marefu, basi huenda Ukraine anaweza akafanya lolote lile muda wote ule. Umeona? Ndio maana naye Urusi akawa ameamka. Sasa Umoja wa Ulaya kuna Urusi, nyambizi zimetapakaa duniani za Urusi. Umeona? Ikabidi ndio hiyo kauli ya Stoltenberg ya kwamba basi tunaweza kufanya na sisi tujiandae. Lakini wanajiandaa saa ngapi? Kwa sababu wakiongea wanajiandaa, wajiandae leo. Wanasema wanajiandaa, wanake watakuja wategemea watajiandaa miezi 4 5 baadaye. Sio sasa hivi. Hiyo ni kauli tukazungumza. Wale ni wanasiasa, umeona? Urusi sio mwanasiasa, Urusi anafanya kile anachokizungumza.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa ukiangalia ndugu yangu,
Ndio.
kwa tunasema kwamba tupo katika hali ya hatari na Vladimir Putin amewaacha yuko mbele kidogo. Kwa hiyo wao wenyewe pia kama wamezidiwa kidogo, wana pressure kubwa sasa hivi baada ya hizi nyambizi za Urusi kutapakaa. Ziara ya Urusi ya Vladimir Putin Korea Kaskazini ni ziara ambayo Korea Kaskazini Kim Jong Un baada ya kualikwa yeye, baada ya waziri wa mambo ya ulinzi kipindi kile Shoigu, Sergei Shoigu,
Leo. Ndio. Ndio.
ni Shoigu, yes, ni Shoigu, alivyoenda kule Korea Kaskazini kutembelea mifumo ya ulinzi, kutembelea manini hazina ya silaha ambazo Korea nazo. Na unakumbuka juzi hapa kuna treni ambayo limesheheni risasi. Treni ilikuwa na mabewa karibia mabewa 20 mpaka 25, limesheheni marisasi manini. Treni hilo limeingia nchini Urusi tayari. Na kipindi kile basi Shoigu alimwalika Kim Jong Un kutembelea Urusi, na Kim Jong Un naye akatembelea Urusi na akaahidi kuisupport Urusi kwamba Korea ipo tayari kwa mapambano dhidi ya watu wa magharibi akiwa sambamba na Urusi. Kwa hiyo na pia Urusi pia alimuomba Vladimir Putin atembelee sasa na yeye pia Korea Kaskazini. Lakini unaambiwa ni kwa kipindi kirefu, kwa miaka 24 tangu Vladimir Putin adhuru Korea Kaskazini, ama tangu Urusi, kiongozi wa Urusi atembelee Korea Kaskazini, ni miaka 24 imepita.
Ndio.
Kwa hiyo ni tukio la kihistoria kwamba watu sasa matatizo na hii pressure dunia imefanya waungane, na anapoenda kule na kusaini mikataba mikubwa zaidi, sababu kumbuka Korea Kaskazini nchi ambayo ina ndege za kivita.
Na
Kwa Moja ya ombi kubwa ambalo aliliomba Kim Jong Un ni Urusi imsaidie kutengeneza ndege za kivita ambazo Korea yeye hana, na pia vile vile kule akienda watasaini mikataba mikubwa ya ulinzi zaidi ambao watakuwa na pia sio tu ulinzi, na mambo ya kiuchumi zaidi. Kumbuka Urusi sasa hivi ameshapiga marufuku kabisa mazima pesa za magharibi zisitumike ndani ya Urusi, kuanzia euro, kuanzia paundi, kuanzia dola zikapigwa chini. Pesa kubwa ambayo inatumika ndani ya Urusi sasa hivi ni pesa ya China. Umeona? Kwa hiyo ziara hii ni ziara ambayo pengine itaifanya sasa Umoja wa Ulaya kwamba wajue kabisa kwamba watu wameshaungana. Nakumbuka vile vile alienda Irani, kumbuka sasa alienda China, Mchina naye alienda Urusi, sasa hivi Korea.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba tupo na kipindi ambacho yani muda ni mchache, alafu mambo ni mengi, alafu mambo mengi yanahitaji watu wenye akili zaidi, maana ukibugi step imekula kwako
Haya. Ni kweli.
ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hayo tu ndugu yangu.
Haya, nani hii wakati miaka 24 iliyopita wakati Putin akienda Korea Kaskazini, Putin alikuwa rais wa Urusi?
Nani?
Putin.
Alikuwa rais. Kumbuka Putin yeye alikuwa waziri mkuu 99. Sasa alikuwa waziri mkuu mpaka mwaka 2004, kama 2004, 2004 ambapo ukafanyika uchaguzi mkuu ndo akachaguliwa sasa.
Ndio.
Umeona, hiyo ikaenda mpaka mwaka 2000 na unajua katiba ya Urusi ya zamani ilikuwa ni miaka 4. Ilikuwa 6, ilikuwa ni miaka 4 madarakani, 4 5 madarakani, ilikuwa 6 kama sasa hivi. Sasa hivi katiba ya Urusi sasa hivi ni miaka 6 madarakani, na katiba hiyo ilifanya mabadiliko mwaka 2010 na 2012. Kumbuka kipindi amekuwa rais mpaka mwaka 2008, 2008 ndo akachukua Dmitry Medvedev akawa ndo rais wa hiyo nchi. Umeona? Ndio maana Putin kuna kipindi alisema kwamba mimi ningekuwa ndo kiongozi kipindi nani yuko madarakani, ningekuwa mimi kiongozi kipindi hicho, manake Gaddafi asingeuawa.
Muammar Gaddafi.
Umeona?
Muammar Gaddafi.
Kwa sababu alikuwa kiongozi kipindi cha Urusi alikuwa ni Dmitry Medvedev toka mwaka 2008 mpaka mwaka 2012. Sio, unaelewa eh? Mwaka 2012 ndio katiba ikabadilishwa ya Urusi, japo maandamano makubwa yalifanyika, katiba ikabadilishwa kibabe, katiba ikabadilishwa ikamruhusu Vladimir Putin kugombania tena, ndo akarudi madarakani.
Ndio. Ndio.
Umeona? Akarudi madarakani mwaka 2010 ngapi?
Ndio.
12. Umeona? Ndio ameongoza mpaka mwaka 2000 na maana sasa ikawa ndio miaka 6 sasa. Maana ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza ni ndo Vladimir Putin yupo kwenye muhula wake wa kwanza wa miaka 6 tangu katiba hiyo ibadilishwe mwaka 2012.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa madarakani. Kipindi hicho alikuwa madarakani, alikuwa yeye ndo mkuu wa nchi. Lakini sema kule Korea Kaskazini Kim ndo hakuwa madarakani. Umeona? Isipokuwa baba yake Kim ndo alikuwa madarakani ambaye amekufa mwaka 2011 kwa ugonjwa wa moyo, ndo Kim akaingia madarakani akiwa na miaka 27.
Kwa baba. Ndio.
Kiongozi wangu.
Nani hii kuna hili swala kuna clip nimekuta rais wa Serbia ambaye kidogo ana mahusiano na Urusi amesema nchi yake inajiandaa kwa ajili ya kuhifadhi vyakula kutokana na hakuna miezi mitatu itatokea vita kuu ya tatu ya dunia. Tena akaainisha na vitu ambavyo wanahifadhi kuwa sukari, mafuta, unga, nafaka nafaka hivi. Lakini sababu kubwa kuwa hakuna miezi mitatu haitapita au minne itatokea vita kuu ya dunia. Sasa kwa hali hii inaelekea ndivyo tunakoelekea, eh?
Mimi nilikuwa nawaambiaga watu na katika uchambuzi wangu kwamba vita kuu ya dunia ilishaanza 2014 na vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi ni vita vya dunia, ni vita kuu ya dunia hii.
Ala.
Kuna vita Sudani,